Sawa, kuhusiana na usajili huo wa Habibu Kiombo, aliposti Haji Manara akaandika, Afrika imesimama au makolo umetepeta? Hii nchi sometimes ina vijana, kuna baadhi ya maneno ambayo siwezi kuyatumia hapa. Kwa hiyo Afrika nzima ndio imesimama, yani hili bara lenye heshima lisimamishwe kwa ubagumashi. Kwa akili yao walidhani leo wataondoa ajenda ya nchi, kujua kinachoendelea kuhusu uchaguzi la Yanga. Matokeo yake wamemtengenezea kijana wa watu lawama tu, anadhihakiwa bila kosa, kisa vijana wasiojua lolote kuhusu football wanaotafuta kiki za mitandaoni. Afrika inatingishwa kwa mambo makubwa, sio kufanya watu mazezeta. Nimelia sana leo kuambiwa Afrika itasimama, kumbe wamesimama wao, huku kijiwe cha Samli.
Kwa Manara kalia.
Tafuteni pesa, la sivyo playoff inawahusu msimu ujao, mkapapatwane na Friends Rangers.
Ina maana Manara kalia.
Manara kalia bwana kwa utambulisho wa Simba.
Utambulisho wa Simba au? Amelia sasa kwa sababu gani? Hivi kwa nini amelia? Au bado?
Amelia kwa sababu amewasikitikia kwamba walisema mbona hii nchi tunachezewa sana, kwamba Afrika inasimama hivi ndio inavyosimama.
Yaani amelia kwa mimi nimejua ba. Mimi kumbe amelia kwa kusikitika, yani kwamba mimi nimejua ba amelia kwa sababu unajua ile timu ikifungwa walikuwa wanasema nenda. Nikajua ba ndo amelia kwa sababu mbona timu yangu nazidi kupotea.
Uchungu. Inawezekana pia.
Au mimi nimeelewa vibaya.
Wewe umeelewa vibaya. Mimi nachoelewa Manara kalia kwa sababu kama ambavyo ameeleza yeye kwamba tumeonekana sisi namna gani, yani Afrika mnatuambia Afrika inasimama, alafu kwa jambo kama hili
Ujanja ujanja. Au ndo chupli chupli zile. Basi mimi kwa mimi nimeelewa vibaya au wewe ndo umeelewa vibaya?
au wewe ndio umeelewa tofauti.
Kwani maana yake mtu mzima akiwa analia, maana yake jambo si limemgusa. Kwa hiyo masikitiko.
Kilichomgusa ni kwamba kwa nini tunaambiwa Afrika inasimama, yani kweli sisi ndio kuambiwa Afrika inasimama.
Sio kwamba kimemgusa bwana, sio kwamba kimemgusa ameangalia, sio kwamba kimemgusa ameangalia bampa la Yanga na wananchi hawa mbona msimu unaokuja mbona kama ndo wanakuwa balaa zaidi ya vile.
Unamchonganisha.
Alafu wameangalia huko na Kiombo tena.
Umemchonganisha bwana.
Na mimi sinawaza, kwani kuna tatizo mimi nikiwaza?
Unamchonganisha. Katika watu ambao, katika mashabiki wa Yanga wenye furaha sasa hivi, au katika watu ambao wanaitumikia Yanga wenye furaha ni Haji Manara, kwa sababu mambo yanaenda mstari kabisa.
Maana hapo hajasema. Kwa hapo tuweke, kwa hapo tuseme kwamba amelia kwa kusikitika.
Na uliona akapost ile video anasema hivi ndivyo Afrika inasimama.
Ile ya kutambulisha mchezaji.
Kutambulisha mchezaji
Kwa hiyo kumbe ni kwa huku kulia kwake ni kwa kuwasikitikia Simba kwamba ila hapo amesema Simba kwani au kwa Simba ndo alisema watafaisha Afrika.
kwamba wamesema wataisimamisha Afrika. Sasa Simba ndo wame nani? Hapa sasa tufiche nini?
Kwa hiyo Afrika haijasimama. Kwa hiyo Afrika haijasimama.
Afrika imetikisika au imesikitishwa kwa masikitiko makubwa.
Na masikitiko makubwa mpaka Manara kalia.
Simba waisikitisha Afrika.
Na kilio cha mtu mzima soma siara.
Kina jambo
Na jambo lenyewe lilo ni la masikitiko makubwa.
ni la masikitiko makubwa.
Kama amelia kwa masikitiko, hapo nimekuelewa. Mimi nilijua baba amelia kwa kuangalia ndugu zangu vipi tena.
Yule Manara ni Yanga damdam.
Kwa hiyo Manara ni Yanga damdam.
Yule amerudi nyumbani.
Nyumbani kumenoga. Maana kana amekaa hivi unajua si anajua sajili za Yase wale si wenzake wanamwambia bwana sasa tunashusha huyu, na Yase alikuwa anazisema.
Yule alienda kikazi tu.
Kwa hiyo akiangalia zile bampa za Yanga anaangalia, anasubiri huku ana
Au anaangalia enzi zake alichokuwa anakifanya na kinachotokea sasa hivi, anaona masikitiko.
afu anaangalia anaona mbona Yanga hizi mashine za Yanga hizi. Alafu akiangalia anaona ndugu zangu kama washushi watu wakati Kiombo si wapo.